Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Watukufu waumini, bado tuko katika kuangazia adhkaru naum na adabu naum. Adhkaru naum ni adhkar ama nyiradi mmoja wetu atakana asome anapolala. Kadhalika adabu naum, adabu za kuzingatia pindi mmoja wetu anapolala, na ni nidhamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea na tumejifundisha kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa iliyotangulia tuliweza kumaliza adabu ambayo tutakana tuwe nazo kabla hatujalala. Kadhalika tulimaliza kuangazia adhkar ambayo tutakana tusome kabla hatujalala. Tukasema inshallah darasa hii yetu ya leo tutaangazia bado katika adabu ya kulala na adhkari ya kulala baada mtu akiwa amelala akashtuka kutoka usingizi. Watukufu waumini, unapoingia kitandani saa zingine waweza kushtuka kutoka usingizi, na mshtuko huo husababishwa imma kwa sababu ya mambo ambayo ulikuwa ukihofia kabla hujalala, labda ulikuwa na mawazo na fikra. Saa zingine mshtuko huo husababishwa na sheitani anayekushawishi katika ndoto. Saa zingine husababishwa imma kwa sababu ya mazingara, umeshtuka kwa sababu ya sauti ama tukio, ukashtuka kutoka usingizi. Sababu ni nyingi. Na kuna sahabi mmoja radhiallahu Khalid ibn Walid radhiallahu anhu alikuwa na shida anapolala, alikuwa na tabia kushtuka, na huenda yeye kwa sababu alikuwa ni hodari katika vita, alikuwa hodari katika jihad fi sabilillah, kiasi cha kuwa Khalid radhiallahu anhu hajawahi kuongoza jeshi na jeshi hilo likashindwa, haijawahi kutokezea katika tarehe. Ndio maana Khalid radhiallahu anhu alikuwa akiitwa Saifullah, alikuwa akiitwa upanga wa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu Khalid alikuwa ni hodari katika jihad na alikuwa ni hodari katika vita, sasa hata akiwa ndani ya usingizi anapolala, saa zingine huo yoshtuka, yochukua upanga, kumaanisha kila wakati alikuwa yuko chonjo, kila wakati alikuwa alert, mpaka anapolala halali vizuri, yeye bado yuko alert na yoshtuka na yochukua upanga ulikuwa karibu. Hasa hili jambo likakariri, alikuwa akipata athari mbaya katika ndoto ama alikuwa akipata mshtuko anapolala, mpaka siku moja akaja kumweleza hali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, ya Rasulullah, mimi sipati kulala vizuri, kila saa nikilala nashtuka katika usingizi. Na hadithi hii Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza, imekuja katika Sunan Abi Daud bi hasanin hasan bi sanadin hasan, hadithi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, asema kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha dua kusoma ikiwa mmoja wetu atashtuka kutoka usingizi. Hadithi mbili zimekuja na dua aina mbili. Dua ya kwanza ni dua kwa jumla aliwafundisha Waislamu, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kushtuka kutoka usingizi, basi asome dua hii. Asema kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maneno haya. Maneno gani? A'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake yaliyotimia atuepushe na hasira zake. Na katika riwaya ikaja ziada, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Yani washtuka kutoka usingizi, wewe kila unapolala unapata mshtuko, washtuka kutoka, wazunduka, mara wajiona umeruka kutoka kitanda. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha dua maalum, dua khasa ya mtu anaposhtuka kutoka usingizi aombe dua hii, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Wamomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake yaliyotimia akulinde kutokana na iqabu yake, yani adhabu yake, na kutokana na ghadhabu yake, hasira yake. A'udhu bikalimati llahi tamati min ghadabi, kutoka hasira yake akuepushe nayo, wa iqabihi, na adhabu yake, wa min sharri ibadihi, na shari ya waja wake, wa min hamazati shayatin wa yahdhurun, na aepushe na shari ya hamazati shayatin, na pia shetani asije kuhudhuria katika usingizi. Kwa hivyo hii dua itakulinda unapokuwa ni mwenye kushtuka kutoka usingizi. Umeshtuka kutoka usingizi, soma dua hii na itakusaidia. Dua ya pili ilikuwa ni hasa alifundishwa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu.
Na hii dua si hasa kwake, bali alifundishwa yeye na yeye akafundisha watu wengine, kama ilivyokuja katika hadith katika Mu'jam at-Tabarani al-Awsat bisanadin sahih wa sahahahu Sheikh al-Albani. Khalid bin Walid asema kuntu afza'u bil-layl, kuntu afza'u bil-layl, asema nilikuwa siwezi kulala usiku mzima bila kushtuka. Na tumesema labda mshtuko huu umesababishwa na Khalid bin Walid kwenda vita kila saa, na wajua katika wale ambao wanaenda vita na wanaenda kupigana kuna kitu hujulikana kama trauma inawapata. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kumpa mwongozo Khalid bin Walid, asema siwezi kulala peacefully, naona nimeshtuka kutoka usingizi. Hasa asema nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ataitu nabii sallallahu alaihi wasallam faqult, nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia inni afza'u bil-layl fa akhudha sayfi, asema mimi huwa nashtuka kutoka usingizi, mara najiona nishachukua upanga niko tayari kumpiga mtu katika usingizi. Qala, akawa ni mwenye kusema hivyo, falam alqa shay'an illa darabtu bisayf, na hakuna kitu itakuwa mbele yangu ila nitajiona nimechukua upanga na nishapiga upanga. Sasa na hii ni hatari kama na mke wake yuko karibu ama kuna kitu iko mbele yake, na tumesema hii huenda ikawa ni trauma ya vita Khalid bin Walid ilimpata, kwa sababu hajawahi kwenda katika vita akawa ni mwenye kushindwa. Na Khalid bin Walid alikuwa amepigwa katika mwili wake kiasi cha kuwa akasema hautakuwa ni mwenye kushika mkono wake nafasi ambayo haina alama, yani huwezi kupata nafasi ya mkono wake, yani there is no spot ambayo haina alama katika mwili wake kwa sababu ya vita. Hasa maadamu hali ni hivyo, kumaanisha amepigwa sana. Hasa ikawa yeye yashtuka kutoka usingizi, kila akishtuka yachukua upanga na yarusha. Hasa akaona hii ni hatari, halali vizuri na yuwashtua kama kuna mtu yuko pamoja naye. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni afza'u bil-layl fa akhudhu sayfi falam alqa shay'an illa darabtuhu bi sayfi. Asema ya Rasulullah, mimi wanashtuka kutoka usingizi, na ninaposhtuka kitu cha kwanza mimi hurukia ni upanga wangu, na hurusha kitu chochote kwa mbele yangu mimi hupiga. Hasa akataka kupata suluhisho aweze kulala vizuri bila kushtuka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ala uallimuka kalimatin allamani ruhul amin, je, nisikufundishe maneno na matamshi na dua niliyofundishwa na Ar-Ruhul Amin? Ar-Ruhul Amin anayekusudiwa hapa ni Jibril alayhi salam, kama ilivyokuja katika Quran, nazala bihi Ar-Ruhul Amin ala qalbika. Sasa Ar-Ruhul Amin anayekusudiwa hapa ni Jibril. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kumwambia Khalid bin Walid, waonaje nikufundishe dua moja muhimu niliyofundishwa na Jibril alayhi salam? Qal faqultu bala, kwa nini ya Rasulullah nifundishe? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia isome dua hii kila unaposhtuka kutoka usingizi, soma dua hii. Dua gani? A'udhu bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa wama ya'ruju fiha wa min sharri fitnati al-layli wan-nahar wa min kulli tariqin illa tariqu yatruqu bi khairin ya Rahman. Akamwambia isome dua hii unaposhtuka, sema a'udhu bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa wama ya'ruju fiha wa min sharri al-layli wan-nahar wa min kulli tariqin illa tariqun yatruqu bi khairin ya Rahman. Faqalaha, asema akawa ni mwenye kuomba dua hiyo kila anaposhtuka kutoka usingizi Khalid bin Walid. Qalat fadhahabat anhu, ikamwondokea hii faz'a na hii mshtuko yapata kutoka usingizi. Ni nini maana hii dua? A'udhu, namwomba Allah nikinge, bikalimati llahi tammat, kwa maneno yake yaliyotimia, allati, hayo maneno ukiitumia kama kinga, la yujawizuhunna barrun wala fajir, hakuna mtu mwema wala mwovu yuweza kuja kukuangusha ikiwa utatumia dua hii. Min sharri, kutokana na shari, ma yanzilu minas samaa, shari inayoshuka kutoka mbingu, wama ya'ruju fiha, na inayopanda juu kwenda mbinguni, wa min sharri fitnati al-layli wan nahar, na Allah anilinde kutokana na shari ya usiku na mchana, wa min kulli tariqin, na kila anayekuja kubisha, illa tariqun, ila yule mwenye kubisha, yatruku bi khairin, anayekuja kwa khairi, ya Rahman, na kuomba ya Rahman. Faqalaha, akawa ni mwenye kuomba dua hii, fadhahabat anhu, na ikamwondokea. Kwa hivyo hizi dua mbili ni dua mu'min atakana asome wakati anapokuwa ni mwenye kushtuka kutoka usingizi. Saa zingine utakuwa ni mwenye kuamka katikati ya usiku, na si mshtuko, umefungua macho tu, Kisha ukajigeuza upande mmoja ama upande mwingine, na yatokezea. Hasa tuna hali mtu amelala akainuka kutoka usingizi na ameinuka kwa mshtuko, kuna dua yake maalum. Na kuna hali nyingine umekuwa ni mwenye kulala na ukawa ni mwenye kuamka, lakini si kwa mshtuko, ukafungua macho ukaamua kugeuka kwenda upande mwingine, kulia ama kushoto, na hutupata pia sisi katika usingizi. Hasa hii pia umeamka lakini si kwa mshtuko, umeamka wataka kujigeuza upande wa kulia ama upande wa kushoto, ukaangalia time bado haijafika, ukarudi kulala, ukajigeuza upande wa kulia, ukaweka mkono chini ya pilo au chini ya mkono au chini ya uso, ama ukajigeuza upande mwingine. Sasa ikiwa umeamka lakini haujashtuka, umeamka lengo kaona wakati haijafika, ukarudi kulala, hii hujulikana kama taarud bil-layl. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametupa mwongozo. Mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kuamka lakini si kwa mshtuko, lakini ameamka kwa sababu ima ataka kujigeuza upande wa kulia ama kushoto, ama ukaangalia muda bado haijafika ukarudi kulala, kuna dua watakana uombe, na dua hii na dhikri, afwan, kuna dhikri watakana useme, na dhikri hii ukisema ukaomba dua, hakuna dua utaomba katika hali kama hiyo ila Allah atakubali, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qala man ta'ara min al-layl, anayekuwa ni mwenye kuamka kutoka usingizi na si kwa ajili ya mshtuko, lakini basi tu kawaida ameamka bila taabu, akaamua kurudi kulala, lakini akasema faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah thumma qala allahumma ighfir li au daa istujiba lahu. Asema sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye ameamka kutoka usingizi na akaamua kurudi kulala, si mshtuko, ameamua tu just ameamua kuangalia upande wa kulia ama yajigeuza upande mwingine, akasema dhikri hii, kisha akaomba dua yoyote katika hali kama hiyo, istujiba lahu, Mwenyezi Mungu yapokea dua hiyo. Asema sallallahu alayhi wasallam, man ta'arra min al-layl, anainuka kutoka usingizi usiku akaamua kujigeuza au akaamua kusema dhikri hii, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ni dhikri sita, 6. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, moja. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Dhikri hiyo sita. Thumma daa, akawa ni mwenye kuomba akasema Allahumma ighfirli, ya Rabbi nisamehe. Au daa ay dua, una deni ukasema Allahumma qdi anni dain, ya Rabbi nilipie deni. Ama ukaomba riziki, Allahumma rzuqni. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema istujiba lahu, hiyo dua yake inakubaliwa moja kwa moja. Wa in tawadda, akienuka akaamua wacha nitawadhe, wasalla, akaamua kuswali raka mbili, qubilat salatahu, atakubaliwa swala zake. Kwa hivyo uko na khiari ya kuswali na kutoswali. Ikiwa utaomba dua, dua itakubalika. Ikiwa utaamua kujisumbua zaidi, uenuke utawadha, uswali raka mbili, swala zako zinakubalika. Kivyovyote isikupite dhikri hii unapokuwa ni mwenye kujigeuza kitandani, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Omba unachotaka, dua yako Allah yuipokea na inapita. Na ukiamua kwenda step ahead, ukatawadha ukaswali, qubilat salatu. Kwa hivyo hii ni dua unapokuwa umelala, unapokuwa katika usingizi, au pia unapokuwa ni mwenye kujigeuza. Kwa hivyo dua moja ni ile tuliyosema hii dhikr. Ya pili, la ilaha illa Allah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma azizul ghaffar, kama ilivyokuja katika hadith Sunan al-Kubra, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Ama ukamwomba Allah chochote unachotaka katika hali kama hiyo, basi dua yako pia inakubaliwa. Umeshindwa kushika ile dua ni refu, basi soma hii la ilaha illa Allah al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul ghaffar. Ukawa ni mwenye kusema dhikri hii, basi ikiwa umeingia kitandani ili hali una wudhu na ukalala katika hali tahara na ukawa ni mwenye kujigeuza, Ukaomba dua, dua yako inakubaliwa, shart uingie kitandani kama una udhu, na ukiingia kitandani kama una udhu ukainuka ukajigeuza ukaomba dua yote, kwa sababu uliingia kitandani una udhu, basi dua yako Allah anakubali katikati ya usiku, kama wajigeuza kwenda upande mmoja upande mwingine. Tumomba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.